Yeah.
Leo umefanya kitu kikubwa sana ambacho si watumishi wengi wanaweza fanya.
Uh-huh.
Umeweza kuombea watu, tukiangalia ni kwanza ni mwaka mpya.
Ni kweli.
Nini kimekufanya ukaweza kufanya kitu kama hicho?
Kawaida yangu mimi ni pastor, kwa hivyo lazima niombee watu.
Yes.
Na umeona watu ni wengi sana wa kutoka mbali, Mombasa, Kisumu, Eldoret. Maana watu wengi wananichukua kama prophet. So watu wengi wale wanakuja hapa, they come for prayers. Yeah.
Swali lingine tuliona msichana ambaye alikuwa na trend na ukaweza kusema kwamba utakuwa una muordinate very soon.
Ni nani?
Marion.
Marion. Oh, Marion. Marion ni rafiki yangu na siwezi taka kuona mtu akiteseka katika nchi ya Kenya. So niliona watu wakipiga Marion sana, na wakati niliona anapigwa nikajua ya kwamba nishaipitia katika scandal, na nikajua nikimwacha Marion hivi na akose mtu wa kusimama na yeye na kumsaidia itakuwa vibaya. That's why nika make sure amekuja kanisani, na very soon Marion atakuwa pastor wetu hapa, atakuwa wa pastor. Nitamuordain hapa na akuwe pastor, atakuwa atuhubiria wote, hata mimi atakuwa pastor wangu.
Kuwa pastor. Amechange.
Yeah, atakuwa pastor wangu.
Hapo hivyo
Hakuna mtu ambaye hanaga nudes. Kila mtu, hata mwingine ako na za bibi yake. Ni vile tu hizo zake zilileak, hiyo ni kawaida. Those are small things.
Kila mtu ako na akili zake.
sasa, kuna YouTuber moja legendary Andrew Kibe alisema ukiona Kanyari anafanya hivi si ati anasaidia Marion, anataka kitu aliona.
Eh, Andrew Kibe. Ni chenye aliona. Ah, unajua sasa Andrew Kibe ni mjinga tu wa kawaida, kwa sababu yeye anasema niliona sehemu ya siri ya Marion nikatamani, na mimi sina shida na hiyo, it's okay, ni maono yake. Na pia namwalika Andrew Kibe kanisani aje tusimame na yeye pia. Unajua naona Andrew Kibe ako na shida mingi sana, kwa sababu tunaona anajaribu kugrow YouTube account yake ndio apataye kitu ya kumlipa. So chenye kinasumbua Andrew ni mashida tu, na akiweza kuja hapa nitamsaidia pia hata yeye kama boy child, alafu pia at the same time tununue vitabu zake, maana niliona vitabu zake hazinunuliwi sana, lakini naweza msaidia ndio tumsaidie ndio vitabu zinunuliwe. Yeah.
Okay, kwa hii church yako tunaonanga vitu unafanya inakuwa opposite sana compare na church zingine.
Yeah. Yeah.
Church zingine mwogo watu wana collect pesa ni, lakini most of the time wewe unapeana pesa. Kwani
Napeana pesa because nilipata pesa zamani. Sasa saa hii sitegemei sadaka. Ndio ulisikia nikisema hata sitaki watu wanipee sadaka. Ah ah. Labda unipee nikutaka. Ukisikia umeguzwa unipee ni sawa. Lakini usikuje kanisa yangu expect nitakuitisha sadaka. Nilitoka hiyo level. Kuna level unafikaga sasa uitishe sadaka. Ndio watu wengi wale wanakuja kwa hii kanisa ni watu wako na mashida. So tunakuwa na compassionate na tujaanza leo, ni zamani. Ile 310 nilipatiwa na watu ilikuwa mingi. Hiyo sasa ilitosha wakati.
Na vile vile tunaona ukiegemea upande wa serikali. Hivi kuna maana kwamba unalipwa na William Ruto uweze kuendorse jina yake ama vipi?
Ah, sijalipo hata sijaionana na Ruto uso kwa uso. Mimi namuona kwa TV vile wewe unamuonaga. Hata ningetamani siku moja nione rais one on one. Maana mimi nampenda na vile nimeona hii mambo ya Singapore, very soon nchi yetu itafika Singapore. Very soon. That man ataweka historia to be the best president ambaye hakuna mwingine. Yes, hauwezi compare William Ruto na rais mwingine. Atakuwa the best of the best. Yeah. Wale watu wako na unajua kuna watu ambaye wanalaumu Ruto wakisema maisha ni ngumu. Hata wakati wa Uhuru hao watu hawako wamenunua magari. Kwa hivyo waache kulaumu serikali. Waache tupelekwe Singapore.
Hivyo chama itakuwa ya UDA.
Chama ni UDA na ni two term. Baada ya hiyo tuangalie fire si fire, na yeye pia apatiwe two term zake. Maisha iendelee hivyo.
Tukiwa hapo kwenye siasa, leo tumeona Rigathi Gachagua, kiongozi wa DCP, akiwa attacked kwenye kanisa. What do you have to say?
Ah, I don't think Rigathi ame. Unajua last time niliona dereva wake ameshuka akavunja kioo, kitu kama hiyo. Unajua siasa ni siasa. Mimi naona kama ni wao tu wanajihijack, wanajipigisha hivyo kimaplani ili wapate sympathy. Unajua sisi wa Kenya ni wale wale. Wakikupenda tu wanaanza kusema oh nini. But I don't think kuna mtu amepiga Rigathi. I don't think.
so ni kipindi
Mimi naona ni kipindi tu, ni kipindi, hakuna kitu. Hakuna mtu amempiga. Atapigwa na nani? Atapigwa na nani? Na inafaa ichunguzwe ni kina nani hao wamepiga Rigathi wawekwe ndani, kwa sababu wanaweza kuwa tu ni watu wako hapo ndani ya timu yake wamepanga mchoro ile wamechora.
kwa sympathy.
Alafu nabii, tukimalizia, juzi tuliona kaka yako katika imani Apostle Ng'ang'a anasema kanisa yake imejengwa kwenye viwanja vya Kenya Railways.
Yeah.
Wakasema wanataka kumbomolea, akatoa press statement akisema aliacquire legally. Sijui kwanza kama umepata nafasi ya kuzungumza na yeye kama mandugu, na kama umezungumza labda Maoni yako tu kuhusiana na mchakato mzima ni yapi?
Mimi sijaongea na komanda. Komanda ni rafiki yangu sana. Unajua Ng'ang'a mimi ndio nilimhost Nairobi alipokuja Nairobi. Alikuwa anaishi kwangu. Ya, mimi ndio nimemhost Ng'ang'a, mimi ndio nimemhost Nairobi, nimemzungusha kila mahali, amehubiri kanisa yangu si mara kwanza, mara moja ama mbili Kawangware. I was having the biggest church in Kawangware. Na akakuja akaanza kuishi na mimi. Mimi ndio nimemzungusha hii Nairobi yote, akajua Nairobi. Ng'ang'a hakuwa anajua Nairobi. Alipotoka Mombasa hakuwa anajua. Mimi ndio nilimzungusha akiuza cassette pale Simba Center. Alikuwa nampeleka mahali anauza cassette, hizo cassette, kunguru munyama mweusi, hiyo wimbo ikiimba. So kwangu Ng'ang'a ni baba yangu, lakini at the same time kwa umri Ng'ang'a ni mzee kuliko, lakini katika Nairobi nimemfundisha kiwanja ya Nairobi.
Sema kiroho. So tuelezee mambo ya SHA ukimalizia.
Ya watu wote wazee katika kanisa ninawalipia SHA free, washirika wangu, kwa sababu SHA inaendaga between 10,000 15,000 per year. So ninalipia washirika wangu wote wazee. Leo ninaenda mahali kunaitwa Shiranga, mahali kuna watu wazee ambaye hawana uwezo. So kuliko niwe nawapea madawa kila siku, maana nimekuwa nikifanya free medical, kuliko niwe nafanya hiyo kila siku, huyu mtu nikimlipia SHA atakuwa anajipeleka yeye mwenyewe hospitali. Hivyo ndio ninafanya kwa sasa.
Age inaanzia age
Inaanzia 60 years and above, free all the people.
all the people.
Ukiangalia hii kanisa yangu 70% ni maskini, 70% ni watu kabisa hawajiwezi. Wale watu wako na uwezo kwa kanisa yangu ni kama 30% ambao ni very few. So tunang'ang'ana sana ku make sure vitu zile ndogo ndogo tumejaribu, tumesolve na tumewasaidia.
Thanks so much.
Thank you.